Hello guys, karibu tena Mshani Wellness. Kwenye video hii nitajibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Swali linauliza hivi: ikiwa nimekutana na mtu ambaye nadhani ni muathirika wa HIV ama AIDS, inatakiwa kuchukua muda gani mimi kwenda kupima na kujiridhisha na majibu, either ni positive ama ni negative? Ambapo yani kwa kifupi ni kwamba unatakiwa kukaa muda gani kabla ya kwenda kupima ikiwa umekutana na mtu ambaye unahisi kabisa hayupo salama. Okay, video hii nitajibu swali hili, lakini kabla sijaendelea, naomba nikusii kama unaangalia video hii kupitia TikTok, make sure unatufollow. Kama ni YouTube, make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Vile vile leave a comment, lakini iwe ni constructive, iwe comment ya kujenga, isiwe ni matusi na ujinga ujinga. So twende kwenye kujibu swali letu. Issue nzima ya ni muda gani upime baada ya kujiexpose ama kukutana na mtu ambaye unadhani ni muathirika. Na si lazima tu ukutane na mtu, unaweza ukawa umejiweka kwenye mazingira fulani ambayo yanaweza yakasababisha kupata virusi vya ukimwi. Mfano, labda umegusanisha damu na mtu ambaye unadhani ni mwathirika, kwa maana labda umetumia vitu vyenye ncha kali na mtu ambaye ni mwathirika, ama umefanya ile romance na mtu ambaye ni mwathirika na unaamini kabisa ana michubuko mingi sana kwenye mdomo wake. Kwa hivyo katika mazingira haya kuna vipimo vya aina tatu ambavyo unaweza ukavifanya vya HIV, na kila kipimo kinategemea majibu ya kila kipimo yanaongozwa zaidi na ubora wa hivi vipimo. Kimsingi vipimo vitatu, tuna kipimo kimoja ambacho kinaitwa ni antibody test ambacho ni third generation antibody test, alafu tuna fourth generation antigen and antibody test, alafu tuna nucleic acid test. Tunaposema third generation antibody test, hichi ni kipimo ambacho kinagundua zile antibodies, ni vidutu fulani tu ambavyo vinapatikana kwenye hizi our virus. Hii ni third generation. Unaitambuaje? Mfano kipimo ambacho kinatumika sana Tanzania ni kinatengenezwa na kampuni ya Abbott. Ukiangalia pale juu, hichi kipimo kimeandikwa Abbott, alafu kuna neno HIV, alafu kuna namba 1 mkwaju 2 alafu 3.0. Hii 3.0 inamaanisha ni generation ya tatu hichi kipimo. Maana yake hichi kipimo kinapima ni antibody peke yake, na hii 1 o 2 maana yake ni aina ya virusi ambao wanaweza wakaonekana. Virusi wako katika makundi, kuna type 1 na type 2. Kwa hivyo hichi kipimo kina detect type zote mbili, aina zote mbili za virusi. Na jinsi ya kupima ni rahisi, unaweka damu yako kwenye hichi kitundu, then unasubiri. Kuna maji unatia hapa, then utasubiri kwa muda kadhaa, itakuja kuonyesha majibu. Kama ikionyesha namba 1 peke yake, mstari ukichora kwenye namba 1 peke yake, maana yake it's okay, na mstari ukichora kwenye namba 2 maana yake na kuendelea, namba 2 na kuendelea, maana yake wewe ni muathirika. Kwa hivyo ni muda gani sasa ambao unatakiwa kupima na kupata majibu ambao ni sahihi? Kwa hichi kipimo cha antibody test generation ya tatu, unashauriwa kwenda kupima kati ya wiki 3 hadi 12 baada ya kujiexpose ama kukutana na hayo mazingira hatarishi, ambapo kitaalam pia tunashauri sana zipite siku 90 ndipo ambapo ukienda kupima kwa hichi kipimo cha third generation antibody test ni rahisi sana kupata majibu ambayo ni sahihi, either ni positive ama ni negative. Kipimo cha pili ni fourth generation antigen and antibody. Hii yenyewe ni kipimo ambacho kina detect au kinatambua zile antibody na antigen zilizopo kwenye uso wa kirusi. Procedure ama hatua za kupima ni kama unavyotumia ile third generation, ni sawa, hata kwa macho ukiziangalia ziko sawa, lakini tofauti ni namba. Hichi kipimo utakuta kimeandikwa HIV 1002 alafu wataweka 4.0 ama fourth generation, vyovyote vile. Na kipimo hichi chenyewe kinaweza kikaonyesha majibu kuanzia siku ya 18 hadi siku ya 45 baada ya kukutana na mtu ama mazingira hatarishi. Kwa hivyo hii fourth generation antigen antibody test yenyewe inakuwa ni bora zaidi ukilinganisha na hii Third generation. Na kipimo kingine ni nucleic acid test. Hichi chenyewe inakuwa ni ghali sana na kinapima RNA zile pale za wale virusi. Kimsingi hichi ndio kipimo bora na cha uwezo wa juu sana cha kutambua HIV virus, na kinachukua kati ya siku 10 hadi 14 tu baada ya kukutana na hayo mazingira hatarishi. Zaidi ndani ya siku 10 au 14 ukifanya vipimo kwa kutumia hii nucleic acid test, basi ni rahisi sana kuvigundua ndani ya huu muda mfupi. So hivyo ni vipimo vikubwa vitatu na ni muda gani sahihi wa kwenda kucheki ikiwa umejiexpose kwenye mazingira ambayo unahisi sio salama. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.